Haleluya! Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Kongole Yesu, kongole Yesu, kongole Yesu. Wangapi wanampa Mungu utukufu asubuhi ya leo? Haleluya! Kazi aliyoifanya anastahili kupewa kongole. Wangapi wanaamini hiyo? Wanami ngapi wanaamini hiyo? Mimi mara nyingi sana huwa katika nyimbo za sifa huwa nasikia maneno, na maneno ndio yananipelekea huwa nisikie raha. Kuna maneno amezungumza mle, anasema hata kama yangekusanywa maji unayeyajua yote hayasingeweza kuniondolea dhambi. Haleluya. Unaweza ukaroa tope ukachukua ndoo kubwa ya maji ukanao ukatakata, lakini fikiria, anasema hata kama yangekusanywa maji unayajua yote yasingekuwa na uwezo wa kukusafisha dhambi zako ukaitwa mtakatifu, isipokuwa tu damu ya msalaba ikatusafisha. Haleluya. Hayo ndiyo maneno watu tunapenda kusikia na kumwambia kongole Yesu, mwambie Yesu asante. Haleluya. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Itasoma ule mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ule mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, haudanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Twende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, itasoma ule mstari wa 8 tu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 itasoma ule mstari wa 8. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Baba, katika jina la Yesu, asante tena na kushukuru kwa kunipa neema na kibali cha kusimama tena madhabahuni pako siku ya leo. Ninajua ni mapenzi yako na hata nisimame tena siku ya leo. Ninakuomba Bwana ukaniruhusu wakati huu nikanene neno lako lile ambalo umeweka katika moyo wangu siku ya leo. Sitaji kunena ile ya kwangu, bali nipe fursa ya kunena kila ambacho kinatoka katika moyo wako. Najiachia mikononi mwako nikiamini Bwana utanitumia tu kama chombo kwa ajili ya kujenga ufalme wako na kuubomoa ufalme wa giza.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen. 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 Kwa wale wanaopenda kuandika vichwa vya jumbe, kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo nimekiita anguko la maadui zako mbele ya mlango wako. Anguko la maadui zako mbele ya mlango wako ndio kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo. Kichwa cha ujumbe wangu kinasema anguko la maadui zako mbele ya mlango wako. Tumekuwa na siku 14 ambazo tumekuwa nazo za kumsihi Mungu kama kiongozi wetu Askofu Michael Peter Imani, Bwana alivyosema naye. Tumekuwa na siku 14 za kuondoa maadui waliosimama mbele ya mlango wako. Wako maadui ambao wamesimama mbele ya mlango wako, na leo ni siku ya 14 ambayo tumepewa ya kuangusha maadui waliosimama mbele ya mlango wako. Na mimi natoa tangazo siku ya leo ya kwamba kila adui aliyesimama mbele ya mlango wako siku ya leo anakwenda kuanguka. Wakati watu wanasherehekea dunia nzima siku ya wapendanao, watu wanaisherehekea, watu wanaishangilia. Kwa naangalia kwenye mitandao ya watu wanatengeneza, wanasema vibe la Jumapili kwa masingo, vile watakavyocheza, ni wanapita pita naangalia. Lakini naomba nizungumze leo mchana wa leo tunapoelekea mchana, ya kwamba tangazo tulilokuwa nalo siku ya leo mahali hapa BCIC Temeke ni anguko la maadui zako mbele ya mlango wako ambao Bwana ameuweka kwenye maisha yako siku ya leo. Nimesoma vitabu viwili. Tasina maana usisherehekee kama unaufahamu kwa hicho ambacho unakisherehekea, sijakukatalia. Inawezekana unaufahamu kuliko mimi, sijakukatalia. Lakini nazungumza kile ambacho Bwana amenipatia niseme kwako siku ya leo. Maandiko niliyosoma, nimesoma kitabu cha Ufunuo. Kuna mambo kama matatu nataka tuiangalie ya haraka haraka kabla tujaenda kwenye kusudi la ujumbe wangu siku ya leo. Maandiko niliyosoma yanaonyesha historia ya kila ambacho kilikwisha kutokea. Maandiko yanaonyesha vile ambavyo nini kilifanyika kabla ya kuumbwa mwanadamu. Kisa hiki nilichokisoma kimefanyika kitabu cha Ufunuo kabla mwanadamu hayakuumbwa kwake. Tunaelewa kwamba adui au shetani alikaa, ni mmojawapo wa malaika wakuu ambao walikaa mbele za Mungu. Jina lake akiitwa Lucifer.
Malaika walikuwa wakuu watatu: Mikaeli, Lucifer na Gabriel. Kwa hiyo kuna mtoa taarifa na kuna kiongozi wa ulinzi Michael, Mikaeli. Lakini aliyesimamia upande wa sifa aliitwa Lucifer. Kisa hiki kinaonyesha vile ambavyo alijitutumua mbele za Mungu, akataka kuichukua hiyo mamlaka ya ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu sana, Biblia inasema vita ikapigwa pale mbinguni sawa sawa. Mikaeli akiwa kiongozi wa ulinzi, baada ya vita kupamba moto, akamshughulikia adui Shetani. Biblia inasema, maandiko niliyosoma, akapigwa sawa sawa na akashushwa chini. Na Biblia inasema hata mahali pake alipokuwa hapakuonekana tena, nafasi yake ikazibwa. Ndipo Mungu akaamua kumuumba mwanadamu ili achukue nafasi ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo mojawapo lazima uchukue, uelewe, ukiokoka manako umechukua nafasi ambayo alikuwa anawajibika shetani, nafasi ya kumwabudu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tunaona haya maandiko yanaonyesha anguko la shetani kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapo lazima ufahamu uwepo wake shetani. Kabla ya kuwepo wewe, shetani alikuwako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa maandiko haya ya kitabu cha Ufunuo yanaonyesha kwamba tunaishi katika ulimwengu uliojaa vurugu. Tunaishi katika ulimwengu ambao shetani alitupwa. Maanake ni ulimwengu uliojaa vurugu. Kwa hiyo ametupwa na anakaa eneo ambalo yeye pia anakaa au ametupwa. Shetani hayuko mbinguni. Wakati mwingine tunapozungumzia habari za kushughulika na ufalme wa shetani, kuna watu wanachukulia rahisi rahisi. Kuna watu wanachukulia rahisi rahisi. Tupo katika ulimwengu ambao shetani yupo. Kitabu cha Ufunuo, sijamalizia hapo. Biblia inasema anajua kwamba wakati wake uliobakia ni mchache. Yeye mwenyewe anaelewa kwamba wakati wake uliobakia ni mchache. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kushughulika na mlango uliofunguliwa mbele yake, tunazungumzia uhalisia wa maisha tunayoishi, lakini katika ulimwengu uliojaa vurugu ambao shetani anaelewa kwamba yeye maisha yake ya kukaa, umri wake wa kukaa umebakia, masaa yake kukaa yamebakia machache. Kwa hiyo anahakikisha watoto wa Mungu anaachilia kuachilia katika maisha yetu ili tusipokee yale ambayo tumekusudiwa na Mungu kuyapokea katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za kushughulika na adui walioshikilia mbele ya mlango wako, usichukulie rahisi rahisi. Lazima uelewe kwamba tunaishi au tunakaa katika ulimwengu ambao shetani ametupwa. Ninavyoongea hapa kuna mtu anasinzia, namuona. Lakini kitabu cha Ufunuo, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nimesoma kwa makusudi ile sura ya 3 mstari wa 8. Nimeusoma huo kwa makusudi ili kujua na kutambulisha kwamba ujue pamoja na shetani kutupwa katika ulimwengu huu, kukaa pamoja na sisi na vurugu zote ambazo anazo kwetu sisi. Mstari wa 8 unaonyesha ya kwamba kuna kazi au kuna mmoja, pamoja na kwamba alitoka juu, alishuka duniani, alikuja kwa lengo la kushughulika na ufalme wa shetani katika maisha yako, katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba mwana wa Adam alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani katika maisha yetu. Huo mstari nimeuleta kwako, pamoja na kwamba shetani yupo, malaika zake wapo, lakini lazima tutambue ya kwamba yuko mwana wa Adam pamoja na kusamehe dhambi, lakini alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani katika maisha yako. Na mimi nakutangazia mchana wa leo ya kwamba yepo mmoja, Yesu Kristo, ambaye tumempa kongole asubuhi ya leo ya kwamba alidhihirishwa, alitoka mbinguni, akavua utukufu, akavua heshima, akasema ninateremka huko huko ulikotupwa ili nikushughulikie. Kwa wale watakaoniamini nitazivunja kazi za shetani. Biblia inasema Yesu Kristo alipofufuka alimwendea shetani kule kuzimu, akamwambia lete funguo, ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tunamwamini Yesu Kristo ambaye kwa huyo nina tangazo kwako juu ya maisha yako, anguko la shetani mbele ya mlango wako ulio wazi mchana wa leo ni lazima ataachia. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie, kwa maandiko haya niliyosoma ya kitabu cha Ufunuo, bila kutokea Yesu humwezi shetani. Narudia tena, kwa maandiko niliyosoma ya kitabu cha Ufunuo na uwezo aliokuwa nao, vile ambavyo amejipanga, bila huyu Yesu humwezi shetani. Tunapiga kifua mbele, tunatembea kwa ujasiri, tunatembea kwa imani, kwa sababu tunaelewa kama huu mstari umeandikwa ya kwamba yuko mwana wa Adamu Alidhihirishwa ili kuondoa dhambi, lakini akwisha dhambi akasema akadhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Tunaishi katika ulimwengu huu, haijalishi shetani amekukalia wapi, lakini cha msingi cha kuelewa ya kwamba yuko aliyedhihirishwa Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, ili akapate kuzivunja kazi za ibilisi katika maisha yako na katika maisha yangu. Ndio maana na ujasiri mbele za Mungu na mbele zako ya kwamba mchana wa leo anguko la shetani, anguko la maadui zako waliokaa mbele ya mlango wako lazima waanguke. Kusudi la ujumbe wangu, mara zote mimi ninaposema kusudi la ujumbe wangu ni kila ambacho mara nyingi nimesikia Mungu akinisemesha ndani ya moyo. Kusudi la ujumbe wangu ni kwamba ahadi yako haitokaliwa tena na maadui zako. Ahadi yako ambayo Bwana amekuahidi, nina tangazo juu yako kutoka mbinguni ya kwamba haitokaliwa na maadui zako tangu sasa. Kwa nini? Sababu ipo. Sababu ya kwanza, tunayo ahadi. Tunayo ahadi tuliyoahidiwa na Mungu wetu aliye hai. Tumeahidiwa kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa asali na maziwa. Si kama unaelewa. Inawezekana wengine hata kichwani haijawakaa sawa sawa. Haleluya. Wengine nafikiri kama ni hadithi za Abunuwasi fulani. Haleluya. Kule Kagera na msemo mmoja, mzee mmoja alikuwa anaitwa Ikengia. Stori zake za Ikengia, waya nikisema hivi wanaelewa habari za Ikengia. Tunayo ahadi ya kwamba mwaka 2021 Bwana ametuahidi ya kwamba ni mwaka wa maziwa na asali. Wangapi wanaamini hii ahadi mwaka 2021? Maana mtihani pia. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini kwamba huu ni mwaka wa maziwa na asali? Hata kama hali ya hewa unaiona haiko sawa sawa, lazima uamini kwamba huu ni mwaka wa maziwa na asali, na yoyote atakayesimama mbele ya ahadi yako ya mwaka wa asali na maziwa lazima ashughulikiwe, maana mamlaka ya Kristo Yesu iko kwa ajili yako na iko kwa ajili yangu. Sababu ya pili, uwezo tunao, mamlaka tumepewa. Sababu mbili zinatosha za kukuhakikishia kwamba ahadi uliyopewa haitokaliwa na shetani. Uwezo tunao. Injili ya Luka sura 10 mstari wa 19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri. Ni maneno ya Yesu wakati amewatuma 70 kuhubiri habari za ufalme wake. Akasema, tazama nimemwona shetani akiluka kama umeme. Yesu anamtambulisha shetani kwa 70, kwa wanafunzi wake. Mnaishi ndiyo, mko ndani yangu sawa, lakini msije mkasahau kwamba shetani hayupo, maana nalimuona anawafateni kisawasawa kama umeme. Lakini Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui Ibilisi, Shetani. Yesu Kristo akawahakikishia pamoja na kwamba shetani yupo, lakini iko mamlaka nimeachilia juu yenu, iko mamlaka iko ndani yenu ya kwamba chochote ambacho shetani atakusudia, mamlaka iko ndani yako ya kuhakikisha kila aliyesimama mbele ya mlango wako anaondoka, na wewe unapokea maziwa na asali mwaka 2021. Naomba nizungumze nguvu ya shetani. Usiniulize sasa mbona unazungumza nguvu za shetani. Lazima uelewe. Ukitaka kumtandika adui lazima ujue nguvu yake. Ukitaka kumshinda adui ijue nguvu yake aliyokuwa nayo. Jambo la kwanza, andika nguvu ya adui au nguvu ya maadui zako. Namba moja, utayari, utayari, utayari. Au anasema uthubutu, utayari au uthubutu. Hiyo ni nguvu ya maadui. Uthubutu, hiyo ni nguvu yao. Shetani pamoja kwamba alimuelewa Mungu sawa sawa, lakini jamaa likathubutu kupigana naye. Utanielewa? Yaani pamoja anamuelewa Mungu vile alivyo mkuu sana, lakini Biblia inasema akathubutu kupigana naye. Hiyo ni nguvu ya maadui, nguvu ya shetani. Ana utayari, nguvu yake, uwezo wake kuwa mdogo haimfanyi kutokuthubutu. Kama wachawi wangekuwa, au niseme si kwamba waelewi nguvu iliyoko ndani ya walokole, si kwamba wajui. Narudia tena, wanga si kwamba wajui nguvu wanayotembea nayo watu wa Mungu waliookoka, lakini wana uthubutu. Ndio maana wanahangaika kwa ajili yako, ndio maana wanakaa mbele ya mlango wako kwa ajili ya kuzuia usipokee. Kama wangekuwa hawathubutu, wala tusingekuwa na vita, tusingekuwa na mapambano. Lakini kuthubutu kwao ndio kunasababisha vita iwepo, ipigwe, lakini ushindi unabaki kwetu sisi Mungu aliye hai. Na mimi nasema haijalishi kuna vita gani kwenye maisha yako, utambue kwamba huo ni uthubutu wa shetani. Lazima hiyo ni nguvu yake ya kuthubutu. Cha msingi, amini nguvu iliyoko ndani ya Mungu wako aliye hai. Uwe na uhakika vita itapigwa na ushindi lazima utakuwa upande wetu. Lazima uelewe.
Haleluya. Wacha wawange usiku. Siko unanielewa? Wacha waloge. Lakini kuna siku moto utawawakia. Alafu wakati mwingine huwa wanajipa ushindi kwamba tayari wameshinda. Kwa kuthubutu kwao huwa wanajipa tayari kwamba tumeshinda, tumemaliza. Kama vile ambavyo shetani baada ya kifo cha Yesu msalabani alithubutu. Alithubutu kumkamata Yesu, kumpeleka msalabani. Alisahau kwamba wakati wa kuzaliwa kwake Herode alimtafuta mwana Yesu auwe, lakini akashindwa. Lakini akasema kwa kuwa umekuwa mtu mzima na thubutu tena nakuua. Halo. Halo. Jamaa katangaza watoto wa miaka 2 wafe, lakini Yesu akaokolewa. Akasema sawa, lakini kuna wakati nakusubiri. Miaka ikafika, jamaa akathubutu tena, akaua na akaenda kusherehekea akiamini kwamba tayari nimemaliza kila kitu. Huyu aliyekuja kuwa ni mfalme wa wokovu kwa wanadamu, nimemaliza kila kitu. Lakini akasahau ya kwamba kuthubutu kwake haikumaanisha kwamba ameshinda hiyo vita. Akashtukia siku ya tatu mwanamume Yesu akainuka ndani ya kaburi akiwa yuko hai, akamwambia Shetani, mimi niko mzima, niko sawa sawa, kazi iliyoniita nimekuja kuitimiza. Ulifikiri vita umemaliza, lakini kwa taarifa yako ninayo fursa nyingine kwa ajili ya wokovu kwa maisha ya mwanadamu. Mamlaka huna tena, kibali huna tena, hiyo nguvu huna tena. Lete hiyo mamlaka, maana mimi nimemshindia mtoto wa Mungu aliye hai. Wakati mwingine watafikiri wamekufilisi, wakati mwingine watafikiri ndoa yako wameimaliza, wakati mwingine watafikiri kaburi lako wamechimba kwa ajili yako, na wewe unahangaika na wewe unateseka, lakini kuna wakati watashtukia, pa, muujiza umetokea. Sinaongea na mtu mchana wa leo, naongea na mtu mchana wa leo. Najua kuna wakati wanafikiri wamekumaliza, wanafikiri tayari maisha yako yameisha, lakini nakwambia mchana wa leo, wakati wanakuzomea, wakati wanalia, wakati wanaomboleza, wakati wanasherehekea, tukione kiko wapi hiki kilokole, ndipo Bwana wa majeshi atatokea ili kuthibitisha ya kwamba kuthubutu kwao imekuwa ni fursa ya ushindi wako. Haleluya. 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 Wakati Lazaro yupo kaburini siku 4, amelala, amekufa, ameoza, wakafikiri tayari Lazaro wamemaliza maisha yake, historia imefutika habari ya Lazaro. Yesu anasema, yuko wapi Lazaro? Yuko wapi Lazaro? Mmemweka wapi? Nataka nishuhudie ya kwamba Lazaro anainuka tena, anakula ugali tena, anatembea tena, anaishi tena, anaoa tena. Na shokolo huyu Mungu aliye hai, ya kwamba mchana wa leo anguko la maadui zako ni leo, ni leo, ni leo. Haleluya. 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 Wakati unadhani umenimaliza, Wakati unadhani umemaliza, mtoto wa Mungu aliye hai, kwa taarifa yako, wakati wanafikiri wamemaliza maisha yako, wanaona kwenye duka vimebaki vitu vichache, duka limefilisika, duka linaisha, ndipo Bwana anainua mtu kwa ajili yako. Biashara yako inachanua, biashara yako inaongezeka, watasema hakika huyu ni Mungu aliye hai. Hiyo ni nguvu ya shetani, huwa anathubutu. Kwa hiyo akithubutu, mwacha athubutu. Haleluya. Akijifanya kuthubutu, mwacha athubutu. Ndio kazi yake. Hiyo ni nguvu yake. Nguvu ya pili, udanganyifu. Udanganyifu. Lazima ujue nguvu ya adui yako. Udanganyifu. Udanganyifu. Mstari wa 9, kitabu cha Ufunuo mstari wa 9 unasema, ile sura 12 mstari wa 9 anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Audanganyaye, nguvu yake udanganyifu. Swala la uongo kwa shetani ndio nguvu yake. Kukudanganya. Hata alipoenda kwa Hawa, nguvu ya kwanza aliyokwenda naye ni udanganyifu kwa Hawa. Hiyo ni nguvu yake. Yakobo anasema sura ya kwanza mstari wa 14, anasema mtu huvutwa na kudanganywa, huvutwa na kudanganywa na tamaa yake. Ni nguvu ya tatu. Udanganyifu. Lazima uelewe kwamba shetani ni muongo. Hiyo ndo nguvu yake. Atakudanganya kwamba hili haliwezekani. Wewe wa kuoa wewe nani? Angalia ulivyozeeka. Wewe uzae, wewe unazaaje wewe? Halo? Tupo. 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 Wewe utoke tena wewe. Wewe. Wewe maisha yako ndo basi. Sina muda hapa, ningeuliza hapa. Kuna watu walishachoka, waliwaza kuolewa wakafika hatua akili yao ikafika mwisho. Lakini leo wameolewa. Ake jamaa alihubiri, akahubiri, akahubiri, akasema, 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 akapokea. Hiyo ndo nguvu yake. Udanganyifu. Kwa hali hii wewe. Kwa hali hii wewe.
Kwa hiyo utoke tena wewe. Nasikia ndani yangu kuna mtu hapa anasema watu hawanipendi. Nasikia hiyo ndani. Yaani shetani ameongea na mtu hapa kwamba watu hawakupendi. Yuko mtu hapa nasikia ndani yangu. Wewe unajuaje kama watu hawakupendi? Shetani nguvu yake ni udanganyifu. Anakudanganya kwamba watu hawakupendi, lakini kwa taarifa yako nikusaidie, hajakuonyesha upendo wa Mungu aliye hai. Kama watu hawakupendi, sema, mwambie, sikiliza, kama watu hawanipendi, kwa taarifa yako Yesu Kristo ananipenda, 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 ananipenda. Acha kunidanganya kwamba mimi sipendeki, mimi sipendwi. Kama napendwa na Mungu, hiyo inatosha. Yesu ananipenda, ananipenda, alinifia msalabani. Pendo la Mungu liko ndani yangu. Kuanzia leo, pepo mchafu, sidanganywi, napendwa. Haleluya, haleluya. Hiyo ni nguvu ya adui, na wengi amewapata kwa udanganyifu. Wengi wamepatikana kwa nguvu yake ya udanganyifu. Wengi wameangukia kwenye mikono ya shetani kwa nguvu yake ya udanganyifu. Angalia leo, kama ni sikukuu ya wapendanao, angalia usije ukadanganywa kwenye chips za mtu asiye sawa sawa. Tena ashukuriwe mama askofu, kashatoa sadaka kwa vijana wetu hapa. Kwa hiyo mkitoka hapa mama askofu kashawapiga lunch tayari. Halo. Halo. Udanganyifu. Shetani, kwa taarifa yako, swala la udanganyifu amejipanga, hiyo ni nguvu yake. Atahakikisha, kwa kuwa anajua muda wake umebakia ni mchache sana. Hiyo nguvu ya udanganyifu inazidi kuongezeka ili audanganye ulimwengu, aupotoshe ulimwengu. Lazima mtoto wa Mungu, inua macho yako, mtazame Mungu aliye hai. Kama roho ya udanganyifu ikiingia ndani yako, ipige teke, iende kule, ili usije ukavutwa na roho ya udanganyifu ikakuingiza kwenye maisha yasiyofaa, maisha yasiyoeleweka kuanzia leo. Nguvu ya tatu, tamaa iliyoko ndani yako. Tamaa, andika tamaa iliyoko ndani yangu. Maana na mimi nijiseme mimi pia. Tamaa. Shetani nguvu yake ya tatu atakayotumia ndani yako, kuna tamaa gani? Tamaa yako. Kama tamaa yako ni ya kula na kunywa, uelewe kwamba hapo ndipo nguvu yake kubwa itakuwepo. Kama tamaa yako ni kupenda fedha na mali, wale wanafunzi wangu wanaelewa, wanafundisha tamaa nne ambazo tumeumbiwa sisi wanadamu. Wanaelewa wanafunzi wangu. Atatumia kama ni tamaa ya kumiliki, atatumia hiyo tamaa ili akudanganye, akupotoshe kwenye maisha yako. Hiyo ndio nguvu yake, tamaa iliyoko ndani yako.
Ni tamaa ya kuona kuolewa, hapo ndo usiseme. Kuna uwezekano leo guest zikajaa sana leo kwa kisingizio cha siku ya pendana nao, ili kudanganya ulimwengu kupitia hiyo ni nguvu ya shetani. Tunazungumza haya ili nikuonyeshe tunapoenda kuangusha, haleluya, tunapoenda kuangusha maadui waliosimama mbele ya mlango wako, upate kujua nguvu ya shetani iko wapi, ili usije ukatoka hapa umemwangusha shetani halafu ukaangukia kwenye tamaa, ukaangukia kwenye udanganyifu, ukaangukia kwenye uoga na kuthubutu kwa shetani. Lazima tuelewane sawa sawa, ili tunapoenda kuangusha chochote ambacho kimesimama mbele ya mlango wako, ili ukapokee kutoka kwa huyu Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haraka haraka, silaha ya ushindi, silaha ya kushinda kwako. Si nikupe silaha kama ngapi? Ziko silaha nyingi sana, nitakupa tatu kwa leo. Silaha ya kwanza ya ushindi wako, jina la Yesu. Lazima uwe ndani ya Kristo Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Inasema kila waliolikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, kila waliolikimbilia ni ngome imara. Hiyo ni silaha tosha. Na ndio maana nimeandika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8 kwamba haiwezekani ukamwangusha shetani kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kama uko nje ya Kristo Yesu. Haiwezekani. Unataka kuhakikisha tunajivunia, tunasimama sawasawa, kwa sababu tunajivunia jina la Yesu. Yesu Kristo akiwa ndani yangu, akiwa ndani yako, una uhakika 100% kwamba huyu aliyetolewa kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani, na mchana wa leo tutatumia jina la Yesu kama silaha ya kuangusha ngome za shetani kwenye maisha yako, ya kuvunja ngome za magonjwa, ngome za madeni, ngome za ufukara. Tunakwenda kuziangusha mchana wa leo, lakini lazima uwe ndani ya Kristo Yesu. Silaha ya pili, kujikana. Kujikana. Watu wa Mungu hawaelewi kama sehemu ya kujikana kwamba ni silaha katika ulimwengu wa shetani. Kujikana. Yesu akasema atakaye kunifuata ajikane nafsi yake, ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake kisha anifuate. Kujikana. Lazima mtoto wa Mungu uelewe, sio kila kitu kinachotokea ushangilie, ushabikie. Sika umenielewa tukizungumzia hapo. Sio kila kitu kinachoibuka katika ulimwengu huu ushabikie, Ushangilie. Mambo mengine natakiwa ukae chini utulie, uangalie na kwendaje, mambo yako yako vipi, yako sawa sawa, kwa sababu kama utashabikia utatumbukia pasipofaa. Mambo mengine nataka kujikana, nafsi inataka lakini wewe hutaki, roho hataki. Mwili unataka kula, unaambia hakuna kula. Mwili unataka kulala kitandani toka Januari mpaka Disemba, unasema hakuna kulala Ijumaa, nitakesha. Hata sipati makofi hapo. Wewe unafikiri mtu kukesha toka Januari mpaka Disemba, kila Ijumaa yumo, kila Ijumaa yumo, kila Ijumaa yumo. Wewe unafikiri kazi ndogo? Kujikana. Sasa wewe unalalia godoro kila Jumatatu, Jumapili, Jumatatu, Jumapili, Jumatatu, Jumapili, Jumatatu, Jumapili, Januari, Disemba. Alafu unafikiri wanaokesha wana matatizo mengi sana. Kwa taarifa yako, kuna kujikana. Kuna mambo mengine yanakutaka mtoto wa Mungu ujikane. Hiyo ni silaha tosha ya kumwangusha adui kwenye maisha yako. Lazima ufike hatua uwe na maisha ya kujikana. Hata kama nafsi inataka, unasema hapana, namtaka Mungu na nguvu zake, nitakesha, nitafunga, nitamtafuta Mungu aliye hai ili aonekane kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo lazima tuelezane ukweli. We kama unapakia tu Jumapili mpaka Jumatatu, Januari mpaka Disemba, halafu unatangaza asali na maziwa, asali na maziwa, asali na maziwa, asali na maziwa, hujaelewa hapo, hujaelewa. Ila kama uko pamoja na mimi, uko pamoja na Askofu Michael Peter Imani kwa tangazo lake ya kwamba ni mwaka wa asali na maziwa, ili tushughulike na maadui, tutafute nguvu ya kutosha ya kuangusha adui aliyesimama kwenye mlango wako ili upokee asali na maziwa. Lazima mtoto wa Mungu, lazima ujikane. Kuna mambo mengine lazima uyaweke pembeni ili ukatafute nguvu ya Mungu ya kutosha ili kuhakikisha huyu aliyekukalia miaka 7, huyu aliyekukalia miaka 20, huyu aliyekukalia miaka 5 afike hatua anyoshe mikono yake aseme sasa basi. Na akisema sasa basi, manako umetoboza. Haleluya, haleluya, haleluya. Silaha ya tatu nimalizie kwa leo hiyo, Roho Mtakatifu. Kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu pia ni silaha. Shuhuda ni silaha. Anasema wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao. Neno kujikana ni ule mstari ambao anasema wakachukia, yani akamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo ambao hawakupenda maisha. Hata neno kupenda, hawakupenda maisha manake wakajikana. Watu walijikana hata kufa kwa sababu ya imani. Ndio kujikana kwenyewe. Na wakamshinda shetani. Usiishie tu wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Malizia ule mstari ambao hawakupenda maisha hata kufa. Hawakupenda maisha maana wamejikana. Roho Mtakatifu.
Tumepewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Jumapili iliyopita nilizungumza kidogo kwamba vita ya kiroho. Roho Mtakatifu, mtoto wa Mungu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, na kushauri hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu ndani yako. Hakikisha Roho Mtakatifu unamtunza, anakaa. Dhambi ikichukua nafasi kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu hatokaa. Tunza huyo. Acha michanganyo. Tunze Roho Mtakatifu akae ndani yako sawa sawa. Roho Mtakatifu ametambulishwa kuwa ni moto. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba vifungo vilivyokufunga kwenye maisha yako vitakatika, maana moto ni moto ulao. Ukikaa ndani yako, vifungo, maagano, mikataba, laana zitavunjika, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Hakikisha Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kuna watu wachukua Roho Mtakatifu kama sehemu tu ya kutikisa tikisa midomo. Na ndio maana kuna wengine wanaamua kujiunga na wao pasipo kujaza Roho Mtakatifu, na wao wanaigiza kunena kwa lugha. Kwa utasikia sha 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 sha. Sikiliza, kama hujajazwa Roho Mtakatifu wala una sababu ya kuigiza. Tafuta kujazwa Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na lazima akikaa ndani yako, liko tunda, ziko karama zitakuwepo ndani yako. Lazima udhihiriko wa kimungu ndani yako utaonekana, matendo makuu ya Mungu yataonekana. Hata ukoo wenu watajua kwamba kuna moto unawaka kwenye ukoo wetu. Yuko wapi huyo anayewasha moto? Kila itwapo leo tunaungua, tunateseka. Yuko wapi huyo? Haleluya. Haleluya. Usije ukashangaa kijijini kwenu wanakutumia salamu, we bwana vipi huko siku hizi mambo yanakuwaje? Waambie niko sawa sawa, niko poa ndani ya Kristo Yesu. Ukiona hivyo uelewe moto umewaka kule kijijini, mizimu inaungua, inapata taabu, maana kuna mtu kaingia na moto kwenye ukoo wenu, kuna mtu kaingia na ufalme wa Mungu aliye hai. Na mimi nakusaidia mchana wa leo, jazwa Roho Mtakatifu, halafu uanze kuwasha moto kwenye ukoo wenu. Usije ukashangaa Nyaruju. Kisema Nyaruju haya anaelewa. Nyaruju ndio nini? Vile vibanda vinaungua. Haleluya. Alafu ukashangaa yule mzee wa ukoo hata usiomjua. Kuna binti yangu juzi kanishuhudia. Akasema kuna babu wa babu, mimi sijui kazi kumuona. Cha kushangaza mimi niko mjini hapa. Wamenikalia kikao. Wananiambia nini kimetokea? Wewe mtoto tutakuua. Na wametuma mashambulizi kweli kweli. Wametuma mashambulizi sawa sawa kutoka kijijini Kagera. Nikamwambia tulia mwanangu. Kiona hivi wamethubutu. Haleluya. Kamwambia tulia, Cha msingi hapa, kaa sawa sawa, nena kwa lugha, piga moto. Huyo babu huyo aliyeibuka lazima ataungua, na hiyo madhabahu ya kwenye familia itateketea, na utafuta uganga wa kienyeji kwenye ukoo wenu. Unayo nguvu ya kufuta uganga wa kienyeji kwenye ukoo wako. Nakueleza, sio kasema madhabahu ni kubwa sana ile mchungaji. Nakwambia hivi, unayo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, una uwezo wa kufuta madhabahu kwenye ukoo wenu. Hata kama alikababu wa babu akaweka madhabahu, akaweka si ngozi ya kenge, hata kama aliweka ya mbwa na kusaidia, hiyo madhabahu unayo uwezo wa kuibomoa na kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai, na Mungu akainuliwa kwenye familia yako na Bwana akatukuzwa kwenye maisha yako. Tusimame juu. Anguko la maadui mbele ya mlango wako, ahadi yako haitokaliwa tena na maadui zako. Tusimame, tusimame juu. Naomba nianze na wewe ambaye uko mahali hapa, wewe ambaye uko mahali hapa unasema leo nataka nimpate Yesu. Nimezungumzia mwanzo nikasema hutouweza ulimwengu wa shetani ukiwa nje ya Yesu Kristo, hutoweza. Hiyo ni 100%, hutoweza. Na hutokuwa na ujasiri wowote kwa ajili ya kushambulia ufalme wa shetani. Uko mahali hapa bado hujamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na unasema niko tayari leo nimpate huyo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Kama upo, karibu hapa mbele. Wala usimsubiri mtu, wala usisubiri wimbo uimbwe. Ndani ya moyo wako unasikia hukumu ya dhambi katika moyo wako, unasema leo nataka nimpe Yesu maisha yangu, na upo mahali hapa, karibu hapa mbele. Nimesema naomba kanisa tuseme wote.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti nimekuwa
Kanisa naomba tusimame, wote tusimame.
mtoto wake.
Wakati watu wanakuja kwa Yesu,
Kombolewa
karibu.
na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli,
Acha kusitasita. Ndani ya moyo wako unaijua kwamba ndani ya moyo wako maisha yako ni maisha ya dhambi.
ukombolewa na furaha kupita
Umefika mahali hapa siku ya leo, unahitaji kutengeneza maisha yako na Mungu, na uko mahali hapa, karibu hapa mbele.
kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto
Changamka, changamka, changamka.
kombolewa,
Narudia tena, kama uko mahali hapa maisha yako hayako sawa sawa, nawezekana ulirudi nyuma katika imani, unataka leo kutengeneza maisha yako na uko tayari siku ya leo ili adui akapate wangu katika maisha yako.
Kama upo, njoo mara moja hapa mbele. Tukomboe wakati. Kama upo. Kabla sienda awamu nyingine ya maombi. Karibu. Una sababu ya kumngojea mtu. Una sababu ya kumsubiri mtu. Maisha ni ya kwako wewe mwenyewe. Unataka kutengeneza maisha yako na Mungu. Karibu hapa mbele.
Nitamwona uzuri wa mfalme, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahi katika
Mkatae shetani.
neema yake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Oh, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Nisikilize. Maisha ni ya kwako mwenyewe. Una sababu ya kumsubiri mtu atoke kwa ajili yako wewe. Maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe. Na maamuzi yako ya hiari ndiyo yatakayokusaidia upate msamaha wa dhambi kwenye maisha yako. Hatuna muda mchache sana. Kwa sababu najua kuna watu hapa shetani amewashikilia hawataki waamue leo. Sasa mimi nakupa sekunde chache. Njoo mara moja. Wala hautoaibika.
Najua taji imewe
Na sasa unasema utaaibika. Narudia tena, hautoaibika. Njoo.
mbinguni tayari kwangu, muda kitambo, atarudi ili
Sauti nakwambia utaaibika. Mimi nakwambia hautoaibika. Njoo.
Najua taji imewe mbinguni tayari kwangu, muda kitambo, atarudi ili
Unaona nikwambia. Shetani ni muuni. Anamwambia utaaibika.
Mimi mwana wake kweli.
Lazima tujue ufalme wa shetani. Kuna watu wanakuja kanisani waokoke, lakini ana adui anawaambia hamna kuokoka leo, utaaibika. Yuko aliyeaibika kwa ajili yetu. Na mimi nakwambia maisha yako Yesu anakwenda kuyabadilisha.
Hatumzungumzi Yesu ambaye hatumjui. Tunamsema Yesu aliyetuondolea aibu katika maisha yetu. Leo tunaheshimika. Juzi mjomba wangu mwezi wa kwanza aliniambia maneno mazito sana. Mjomba wangu akaniambia, Abela, kwanza leo mimi nakuheshimu. Unaelewa historia, mjomba wangu anaelewa. Akanambia wanasemaga nabii apate heshima nyumbani kwake, lakini mimi nasema kwako na kuheshimu kuanzia leo. Alizungumza maneno haya akiniangalia, na akampigia kaka yangu simu akuzaliwa tumbo moja, akamwambia nakupigia simu nikwambie neno hili kwamba Abela kuanzia leo ninamheshimu. Nikamwambia uniheshimu kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Huyu ambaye akaniuliza, kwani Yesu ulimpata pata vipi? Haya mambo ya imani uliingia ingia vipi wewe mtoto? Nikamwambia nilisikia sauti ya Yesu ikiniita, njoo kwangu. Nikaitii na nikamwamini Yesu. Huo ndio Kristo, ndio imani. Sio kuzaliwa kwenye dini. Lazima uisikie sauti ukiitwa, ikikwambia njoo. Nyosha mikono yako juu. Tanifuatisha maneno haya. Na naomba ufungue moyo wako vizuri, kwa sababu kuna ukarabati ambao Yesu anakwenda kufanya ndani yako leo. Nguvu ya dhambi iliyokaa ndani yako inakwenda kuvunjwa. Kazi za shetani ambazo zimekaa ndani yako zinakwenda kuvunjika leo, maana Yesu ataingia. Na naomba nifuatie maneno haya, toa sauti yako. Sema Bwana Yesu. Toa sauti yako. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku njema ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yangu. Nimesikia sauti yako na nimetii siku ya leo. Naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu, kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda. Ninakiri Bwana Yesu, nimekutenda dhambi. Damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani inioshe, initakase, inifungue na kuniweka huru kuanzia leo. Kwa jina la Yesu ninakataa maagano yote, laana zote, matambiko yote ya kishetani niliyofanya mimi mwenyewe na hata niliyofanyiwa na ndugu na jamaa na marafiki na hata nisiowajua katika maisha yao. Ninakataa kuanzia leo. Ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu ndani yangu, jidhihirishe katika nguvu na uweza na mamlaka ndani yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako, fumba macho yako. Nyosha mikono yako, fumba macho yako. Yesu anaingia ndani yako sasa. Yesu anaingia ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, watoto hawa wamekutii, na kama wamekutii, umesema utawakaribisha katika ufalme wako. Nami naomba kibali mbele za uso wako sasa. Ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao.
Ingia ndani yao, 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 katika nguvu na uweza, kila vifungo, kila maagano, kila matambiko, kila kafara, kila laana, maagano yote, mapepo yote yaweze kuondoka sasa kwa jina la Yesu. Yesu anaingia, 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 Yesu anaingia. Hapigi hodi hapo, hapigi hodi, anaingia, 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 huyu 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 anaingia, unaingia. Hakuna kuzuia hiyo, hakuna kuzuia. Nasema anaingia, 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 anaingia. Naona hofu ndani ya mtu hapo, naona hofu ndani ya mtu hapo, roho ya hofu, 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 roho ya hofu. Haya, ondoka, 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 ondoka hofu, ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka. Naongea na wewe hofu, naongea na wewe hofu, naongea na wewe, sio kwamba nabatisha hapa. Najua roho ya hofu umekamata, najua roho chafu unaitwa hofu, umekamata maisha yake, unatishia maisha yake. Na kwanza ulisema ya kwamba ataaibika ndani yake. Sasa na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, haya, ondoka, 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 ondoka. Safari, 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 kwa jina la Yesu, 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 toka. Mama, wape karatasi hapo. Tusimame kanisa. Umpelekeni kule. Tusimame. Tusimame. Kama ulishaokoka usipokee kipeperushi. Kama ulishaokoka umeamua kutengeneza, nyosha mikono yako juu. Leo ni anguko la maadui zako mbele ya mlango ulio mbele yako. Kama tutakwenda sawa sawa katika imani, nina uhakika kuna mtu leo atatoka na ushuhuda mbele ya imani hapa siku ya leo. Haleluya. Kuna mtu leo utaondoka na ushuhuda, nina uhakika huo. Kuna mambo utakuta yamebadilika sio kawaida. Nyosha mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sijasikia sauti ya mtu mwenye imani kwa Mungu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema ulionipa siku ya leo, ya kwamba anguko la maadui mbele Ya mlango uliowekwa mbele yangu siku ya leo, ninatamka kwa kinywa changu na kwa moyo wangu ya kwamba kila adui uliyesimama mbele ya mlango wangu, ninatamka chana wale, chana wale, chana wale, kuanguka, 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 kuanguka. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Mwana wa Adamu alidhihirishwa kuzivunja kazi za shetani. Na mimi natamka siku ya leo, kila kazi ya shetani iliyosimama mbele ya mlango wangu ninaivunja, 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 ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani iliyosimama kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye utumishi wangu, ninaivunja, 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 ninaivunja kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nisikilize ewe adui uliyesimama mbele ya mlango wangu, ninatamka anguko mbele yako siku ya leo, siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, shughulika, shughulika dakika chache hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, tumia silaha ya jina la Yesu, tumia moto wa Roho Mtakatifu, angusha, angusha, angusha hapo hapo ulipo, wala usiende popote. Nataka dakika chache, tamka, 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 tamka ahadi yako itimie. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Arabakoribosa shakabobosaka yandarababasanda yenderebebeseke karabasakarabo yekorabosaka. Nimekwambia tuna utani, tunaishi katika ulimwengu uliojaa vurugu. Shetani yupo na majini yake, shetani yupo na mapepo yake, shetani yupo na mawakala wake. Wamethubutu kwenye maisha yako, wacha wathubutu. Tandika leo, waanguke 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 leo. Mwambie Farao, mwambie Farao aondoke leo. Mwambie Farao na jeshi lake, mwambie aondoke, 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 mwambie aondoke. Tayari naona umeme mahali, tayari naona umeme ndani ya mtu hapa. Nasikia moto tayari, nasikia mtu anaona kizunguzungu tayari, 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 tayari. Mwambie achie ndoa yako hiyo, mwambie achie hiyo ndoa, mwambie achie hiyo ndoa yako hiyo, mwambie achie hiyo ndoa, mwambie achie hiyo ndoa, mwambie achie hiyo ndoa kwa jina la Yesu.
Mbali, hayupo mbali. Hapo hapo shughulika, shughulika hapo hapo, shughulika hapo hapo, shughulika hapo hapo, shughulika hapo hapo. Mwambie mlango lazima, lazima nipokee. Kama ni mtoto mwambie napokea, mwambie napokea, mwambie napokea, mwambie napokea. Tumbo lazima lizae, lazima lizae. Mwambie shetani, hili tumbo lazima lizae, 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 lazima. Shaka bobosaka shandarabasanda yenderebebesende karabasaka roposa rapapa shekera rikosa rapapasi rikandora pora korisa yesekera barakosi rapapa korisa yekeribosaka shandarabakora bakora bakora basaka yendereberebendebeshende shandarabakora bakora bakora yesekera bakora rapaparakora sekera bakora yandarabakora barabasherebekera batorobokora barabakora basherebekera barabakosa sha saka riposa yekebesaka rapa shekerisa ropokorisa. Nyosha mikono yako juu. Sante Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Fumba macho yako. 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 Mwamini Mungu. Nasema mwamini Mungu leo. Nasema mwamini Mungu leo. Nasema mwamini Mungu leo. Hey! Mungu alimwambia Musa ya kwamba maadui unaoona hautaona tena. Nasema mwamini Mungu. Narudia tena, mwamini Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa huyu Mungu wetu aliye hai yanawezekana. Nasikia wimbi linapita kwa wale waliokuwa tayari, kwa wale waliokuwa tayari. Nasikia wimbi linapita la Roho Mungu aliye hai. Nasikia linapita, nasikia linapita, nasikia linapita. Na hii wimbi linalopita linamwacha mtu huru, linamwacha mtu huru, linamtoa mtu gerezani, linamtoa mtu gerezani, linamtoa mtu kwenye gereza. Linapita. Nyosha mikono yako. Linapita, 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 linapita. Likikuacha sawa. Nasema ili wimbi nalolisikia likikuacha umepoteza, likikuacha umepotea, likikuacha ili umepotea. Mara linapita, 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 linapita. Tayari naona mtu anavuliwa sanda. Nasikia kuna mtu anaondolewa sanda. Nasikia mtu anaondolewa sanda. Nasikia sanda inaondoka juu ya mtu hapa. Inaondoka sanda juu ya mtu hapa. Inaondoka sanda kwenye maisha ya mtu hapa. Sante Yesu. Sante. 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 Naona mkono wa Mungu.
Nasema nauona mkono wa Mungu unatembea. Nauona mkono wa Bwana. Naona mkono wa Bwana wenye ushujaa mwingi. Nauona mkono wa Bwana unatembea kwa mtu hapa. Unatembea kwenye maisha ya mtu hapa. Pale nyuma naona tayari, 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 tayari. Habaki huyo, habaki huyo, akai huyo, nasema akai. Tayari, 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 tayari. Wewe ndio, wewe ndio, wewe ndio, wewe ndio, wewe, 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 wewe ndio siku yako leo, wewe ndio siku yako leo. Adui wanaanguka, wanaanguka leo, wanaanguka leo, wanaanguka leo, wanaanguka leo, wanaanguka leo. Sante Yesu, sante, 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 sante. Hey! Ndio. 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 Naona roho mfu inakaa ndani ya mtu. Roho mfu ya kufa kufa, roho ya kuua vitu kwenye maisha yako. Nasema roho mfu inakaa ndani ya mtu hapa. Roho mfu, roho mfu. Na kuamuru sasa, na kuamuru wewe roho mfu, atoka. Toka. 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 Naongea na roho mfu. Nasema naongea na wewe. Nasema naongea na wewe. Wewe unayeua. Wewe unayeua kila kitu kwenye maisha ya mtoto wa Mungu aliye hai. Atoka, toka, toka, toka. Toka, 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 fanya haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka. Naomba uliyeketi simama. Simama. Uliyeketi simama. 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 Kuna kitu kinaendelea wakati huu. Kuna kitu Roho wa Mungu anatengeneza kwenye maisha ya mtu hapa. Nasikia kuna kitu kinaendelea kwenye maisha ya mtu hapa. Labda kama upo hapa, lakini nakuhakikishia kama uko mahali hapa ndani ya nyumba ya Mungu, nasema kuna kitu nasikia. Kuna kitu nasikia Roho wa Mungu anafanya. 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 Ndio, anafanya. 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 Nasema nasikia. Hii ni operation maalum. Nasikia anguko la adui. Nasikia Wakati wa anguko la maadui zako ndio wakati umefika. Ndio wakati sasa umefika. Ndio wakati umefika. Itateremka radi hata sielewi, lakini nasikia, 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 nasikia. Ndoa ya mtu inaachiliwa leo. Ndoa ya mtu ilikaliwa na maadui, na inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo, inaachiliwa leo. Hoi! Sikiliza. Kama kuna mtu mahali hapa, mwili wako mara nyingi sana siku hizo umekuwa unasikia mwili wako unachoka, hata uelewi. Mwili wako unachoka. Njoo hapa. Naomba nieleke vizuri. Sio kwamba umefunga alafu ukachoka. Umekuwa na uchovu ndani ya mwili wako usiouelewa. Ndio nakutaka wewe. Siwezi kumzuia Roho Mtakatifu katika hili. Mwili wako wakati unasikia unachoka hata uelewi. Na naomba uje kwa imani. Asante Roho Mtakatifu. Si kama nimeeleweka. Mimi sizungumzi umefunga, umekosa chakula, mwili umechoka. Unakula unashiba, lakini mwili wako unajikuta mnyonge, unachoka. Ndio ninachokisikia ndani ya moyo wangu. Nyosha mikono yako juu. Na naomba ufungue moyo wako vizuri, kwa sababu kama kuna jamaa walikukalia leo wanakwenda kuondoka juu yako. Kwa hiyo nafasi ni ya kwako wewe kuamini. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante siku ya leo. Ninaamini ya kwamba umenielewa na ndio maana umeachilia neema hii juu yangu siku ya leo. Kuanzia leo ninakataa uchovu ndani ya mwili wangu. Ninakataa kila aina ya uchovu ndani ya mwili wangu, kwenye mifupa yangu, ndani ya mwili wangu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ewe uchovu uliyekamata mwili wangu leo hii, leo hii, leo hii, toka, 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 toka. Naomba useme toka ya imani, kwa sababu lazima toke. Toka, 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 toka. Roho ya uchovu toka, toka, toka kwenye mwili wangu. Toka, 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 toka. Achia mifupa yangu, achia nyama yangu, achia mwili wangu. Toka, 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 toka. Nyosha mikono yako juu. Wewe funga moyo wako, inaondoka hiyo roho chafu. Nasema inaondoka. Nasema inaondoka.
Nasema hivi, hiyo roho ya uchovu ilikuwa imekukamata, sasa inaondoka. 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 Hiyo tayari. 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 Saidia pale. Tayari. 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 Nisikilize. Nisikilize wewe roho chafu. Mimi sikutunga hili. Ni taarifa yako. Nimemsikia Bwana. Nimemsikia Bwana. Nimemsikia Bwana. Haya, mwachie mtoto wa Mungu huyo. Mwachie, mwachie. Wewe roho ya uchovu. Haya, toka. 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 Fanya haraka. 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 Unatesa kanisa sio? Unalitesa kanisa la Mungu. Unalitesa kanisa la Mungu. Nasikia inasema nimekuja kulitesa kanisa. Nimekuja kulitesa kanisa. Roho ya uchovu leo nakutamkia leo. Rasmi leo. Nakutamkia rasmi leo. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Safari, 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 safari. Out. Lazima itoke. Nasema lazima ikutoke leo. Lazima ikutoke. Na wala sisogei mpaka umeondoka wewe. Mpaka umeondoka. Haijalishi umekamata misuli, haijalishi umekamata damu, haijalishi umekamata kifua, haijalishi umekamata tumbo, haijalishi popote ulipokamata, moto wa Mungu aliye hai unakufichua, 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 unakufichua. Moto wa Mungu aliye hai unakufichua. Nyosha mikono yako sasa. Nyosha mikono yako juu. Bwana anaachilia nguvu ndani yako sasa. Nasikia ni wakati wa kuachilia nguvu ndani yako. Chochote ambacho unasikia ulibeba mzigo katika mwili wako, chochote ambacho ulikuwa umebeba, chochote ambacho kimekutesa, sasa ni wakati wa kuondoka. Sasa ni wakati wa nguvu mpya ndani yako. Ni wakati wa kusikia burudiko la mwili wako na afya yako. Ni wakati wa kusikia changamko la Bwana katika maisha yako. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Asante Yesu. Baba, ninakushukuru. Nasema asante, nami nimekutii. Na naomba sasa ukajidhihirishe kwa watoto wako hawa. Sasa naomba ukaachilie nguvu katika miili yao, maana udhaifu umeondoka. Na kuomba sasa kwa unyenyekevu, achilia nguvu ndani yao. Achia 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 nguvu ndani yao. Sasa naachilia. Inakuja. Inakuja. Kuna watu watapata nguvu ya ajabu sana.
Kuna watu atasikia nguvu ya ajabu ikitembea katika miili yake. Kuna mtu utasikia hata nguvu ya rohoni unanena kwa lugha. Kuna watu utasikia nguvu inateremka ya kutosha ndani yako. Sasa wakati umefika. Bwana anajitukuza kwenye maisha yako. Sasa Bwana anajitukuza ndani yako. Sasa pokea, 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 pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea, pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea ushindi, pokea, pokea, pokea afya, pokea uzima, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza kuanzia leo hakuna unyonge wala udhaifu ndani yako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu hapa mtakuwa na shuhuda nyingi sana. Mtakuwa na shuhuda kila ambacho Mungu ametenda kwenu. Asante Yesu. Basi nakuomba wewe ambaye umekuja na zaka, naomba uje hapa mara moja mbele. Wewe mwenye zaka, karibu.